Mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo amewasilishwa mahakamani hii leo baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi hapo jana. Katika kesi hiyo, agizo la kukamatwa lilitolewa na Mahakama Kuu baada ya madai ya kushindwa kulipa deni la shilingi milioni 25. Pesa hizo zinadaiwa na mfanyabiashara Brian Yongo. Aidha, Yongo amesisitiza kwamba mbunge huyo amekuwa akihepa deni hilo kutoka mwaka 2014. Mfanyabiashara huyo anataka mahakama imfunge Jirongo kwa muda wa miezi 6 gerezani. Hata hivyo, mawakili wa mbunge huyo wameomba mahakama muda zaidi ili ajitetee, akidai kwamba tayari amelipa shilingi milioni 18.
And this morning, Your Honor, we would like to urge transferred property or removed any part of his property. Court can actually hear the. And two, you have the power.
This man has forfeited his right to show cause. He has given 20 proposals. He has given bounce checks. I have a constitutional right under Article 50, right to property.
Yes, we have endeavored to put an affidavit which explains what has been going on between the parties. Those annexures are available in court, but in view of the shortage of time, they could not be put in. This is a matter where a debt of 18 million, 24 million has been paid as of today, as we sit here.